Jina naitwa Abdalla Saidi Mvimba, ni mdau wa Support Stars. Nadhani leo baada ya kutoka Mbagala na kwengineko, leo tuko Kawe Nyuki na Tegeta Nyuki, tuko kwenye kuhamasishana tuende tukaujaze uwanja siku ya tarehe 2, siku ambayo ya ufunguzi, na tunahitaji Watanzania wengi tuhamasike, twende tukajaze, tukatulie uwanjani kwa kupendeza, ili mradi Mungu akijalia tarehe 2027 tupate nafasi nyingine ya kuzindua, sababu sisi ndio wenyeji wa mashindano.
Tunaona kwamba hamasa hizi zimeanza na leo ni kama siku ya tatu ama ni safari ya tatu mkiendelea kuzunguka na hamasa. Mwitikio ukoje kwa wadau na namna ambavyo mnapokelewa katika hamasa kwenye maeneo ambayo mnatembelea?
Mwitikio tunamshukuru Mwenyezi Mungu uko mzuri, sababu unajua kwenye hamasa kuna jezi, baadhi ya jezi zinatolewa. Unajua watu wengi wanapenda mteremko mteremko. Nadhani hata tiketi pia za Ukawa wameanza kuuza tiketi na leo pia zipo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wa Tanzania wanahamasika kwa sababu mechi itakuwa ni usiku saa 2 usiku, yani muda mwingi sana watu watakuwepo. Alafu unajua uzinduzi unakuwa na mambo yake, una mambo mengi. Sasa tunategemea kila kitu kitakuwa vizuri tu.
Nyie mmekuwa ni mashabiki ama mmekuwa ni wahamasishaji hasa katika mechi kubwa za Taifa Stars, lakini pia timu kiujumla mmekuwa mkifanya vizuri kwenye kuhamasisha. Timu haijafanya vizuri takriban mashindano yaliyopita kwa muda mrefu. Hii nyie inawapatia dira gani katika mashindano haya ya CHAN?
Yani hapo tofauti sasa, kuna shabiki afu kuna mpenzi. Sisi ni wapenzi wa mpira. Ndio maana umeona sisi wapenzi wa mpira, ndio maana umeona unaweza kuona wadau wengi labda ni wa klabu fulani, ushanielewa. Kuna wengine mashabiki wanakuwa mtu unaweza kumwambia bwana kuna 1 2 3, mtu anakuwa kimfano kama mwana wahamasishaji dada Christina tunaye, Ahmed Ally hamasa zote tunaye, lakini unashangaa pale kuna mhamasishaji mmoja anaitwa Ali Kamwe hajatokea mechi, yani kama leo hamasa ya tatu. Sasa unajua inafika wakati lazima mtu ujielewe na kujitambua. Je, wewe uko kwenye taasisi gani na unafanya nini? Lazima ujijue upo hapo kwa ajili gani.
Huenda labda tu ni majukumu ya kawaida ambayo yamemfanya ashindwe kufika katika hamasa kama hizi.
Sasa kama dada katoka Tabora tuko naye, Ahmad Ally ana ofisi zake za kuuza magari iko pale. Tumeenda Mbagala, mheshimiwa Bwana Fei katoka kwenye jambo uwanjani akaja pale tumefanya naye. Ally Kamwe ana kazi gani ya kufanya kutoka kuja hapa? Hizo zote zinakuwa ni dharau tu. Na hiyo tunaangalia kwa sababu klabu yake ilikotoka labda alikuwa na mgogoro na TFF, ndo anachukulia kitu hivyo hivyo. Sisi tunaelewa, afu wote watu wazima. Lakini lazima ifike wakati kujielewa. Kwenye maisha hauwezi kujua Mungu akuandikia sehemu gani. Unaweza kuta kwenye hizi hizi ndo unakotokea hapa hapa. Maana yule kama mfano anatokea kwenye Azamu, kwenye Azamu kaka ujeuri kama huyu wake Ahmed asingekuja Simba, lakini Azamu ndo kaonekana kuja Simba. Kaonekana kwenye Azamu Hashim Ibwe kenda kuchukua nani kule, Mungu anaweza akamjalia ndo akatusua, ushaelewa. Sasa unaweza kukuta dada Christina na Ahmed Ally kwa uwezo Mwenyezi Mungu, iko siku tu nchi itajua fadhila zao ziko wapi na watakuja kutusua. Sasa hao wache waendelee vile vile, sisi tutahamasika kwa sababu michezo hii ni michezo yetu. Yaani tuna uhakika uwanja utajaa bila kumwangalia mtu yoyote.
Labda nyie kama wadau na wahamasishaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, mnajisikia vipi mnapoona watu wakubwa ama watu ambao wanatamani mungetamani wawe kipaumbele kwenye hamasa hizi hawatokei? Huwa mnajisikiaje nyie kama wadau?
Yaani uzuri mimi nikishamuona kimfano kama Chiko namuona, Ahmed Ally namuona, Christina namuona, ushaelewa? Yaani ndio watu ambao tunajua tukiwa nao michezo yetu tunaifanya na uwanja utajaa. Kwa sababu Tanzania kuna viwanja viwili, kuna uwanja wa Benjamin Mkapa, kuna uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Uwanja wa Benjamin Mkapa tunaweza kusema uwanja wa Ahmed Ally, na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ni uwanja wa nani? Christina. Ni viwanja ambavyo vinajaa. Yaani maana kazi inafanyaje? Inawezekanika. Na sisi tuko positive, hatuangalii mtu gani ajaja. Tunaangalia tulikopo, tuko hapa, tufanye kazi kwa ufasaha, lengo litimie. Cha muhimu ni kwenda kujaza ule uwanja. Uwanja ujae.
Na kama mmedai kwamba kuwepo kwa Ahmed Ally ama kwa Christina ambaye ni malkia wa nyuki kunatosha kabisa kwenye uhamasishaji, kwa nini unaongelea kuhusu swala la Ally Kamwe kutokufika na ukajisikia vibaya kwamba angefika ingekuwa vizuri zaidi?
Kwenye maisha unatakiwa ujielewe. Unajua unapoongelea Simba na Yanga, hizi ni taasisi mbili za serikali na ni taasisi kubwa. Ifike wakati ujue kuna hichi kitu, yani hivi vitu viwili ndio kila kitu kwenye nchi. Nadhani hata ile mechi ya mwisho umeona uvutano ulivyokuwepo. Yaani ndio lazima mtu ujue uko kwenye taasisi gani. Ndio maisha jinsi yalivyo.
Kuelekea sasa haya mashindano ya CHAN, tumeona Taifa Stars kwenye mechi ambazo zimepita mbili hapo nyuma imefanya vizuri, lakini tunaelekea kwenye CHAN, mashindano makubwa ambayo yanakutanisha timu kubwa zaidi. Ukiangalia kundi letu unalitazamaje kwenye mashindano haya, kundi letu ambalo limebeba timu ambazo zinakuja kukutana na Taifa Stars?
Cha muhimu kikubwa wa Tanzania wanahitaji ushindi tu. Hicho ndio kitu cha maana. Kama kule tumetoka kule Karatu, Tanzania tumeshinda mechi zote mbili. Kile ndio kitu ambacho Tanzania ambacho tunakitaka. Ila hata mechi ambayo tunakuja hapa, hapa ni nyumbani. Hiyo tufanye kivyovyote tu. Sisi tunaiomba timu yetu kivyovyote watugie tiketi, sisi tunataka kwenda Kenya. Na Kenya tutaka kwenda kutalii, tunataka kwenda kucheza fainali Kenya.
Uhakika wa kwenda Kenya mnao?
Nia tunayo na madhumuni tunayo, kwa sababu mashindano yamekuja, Simba iko kwenye tano bora Afrika. Mashindano yamekuja, Tanzania tupo kwenye ligi tano bora Afrika. Hakuna excuse hapo yote ya kufanya. Rais katuonyesha hamasa yake, kaweka bilioni 1, ni wachezaji kuchukua bilioni 1, ni ni wachezaji kucheza vizuri, kupambania nchi, kutoka waende wakacheze nje, ndio kitu cha muhimu. Kama hivyo kwa Senegali. Senegali waliokuja mwaka huu ni mchezaji mmoja ambaye ndio alikuwa, wengine wote hawachezi tena pale. Na wachezaji wa Bongo, unajua katika nchi yetu tunapenda kustafisha wachezaji. Mchezaji unapong'ang'ania kucheza sana hapa, watu watakuita wewe babu. Itabidi mashindano yamekuja kama hii ni fursa, pambana, cheza, sababu wanacheza ni Watanzania tupu. Pambana, cheza, uondoke, uende nje. Ukija tena unaonekana mtamu. Himid Mao ukaja unaonekana bado kijana. Lakini kwa Himid Mao tokea yule angekuwepo hapa, leo watu wangemuita babu. Ndio jinsi Tanzania nchi yetu tulivyo.
Imani yako ni kubwa sana kuelekea kwenye haya mashindano. Unahisi labda msipofika fainali ama kuchukua kombe, nini kitakuwa kimesababisha katika hilo?
Unajua sometimes ni mpira. Mpira upo, ila lengo la kwanza ambalo tumejiwekea ni tunaanza ni kutoka pale. Unajua unapoingia nusu finali, yani maana yake hupo mpaka mashindano yanapoisha. Ni lengo letu la kwanza kupata pointi, kipata pointi zetu kama 7 tu, tunajua moja kwa moja tushatoka pale kwenda robo. Tukitoka pale, tukishavuka nusu pale, wewe mwenyewe unachagua tu nchi ya panda. Utaenda Uganda, utaenda Kenya. Hapo ndo tunaseti sasa lengo la kulibeba. Na cha muhimu kwenda kulifuata kule kulileta hapa mjini.
Kwa kumaliza kabisa, wewe ni mdau mkubwa, ukiachana hizi hamasa za kuzunguka na magari ya matangazo ya hamasa, ni njia gani nyingine ambayo unaitumia kuhamasisha Watanzania wenzako kwa ajili ya hii mechi ya Taifa Stars?
Na kwenye majumba yetu pia tunahamasisha watu kwenye mitandao, kwa sababu si wengine ni watu wa mpira. Ukiangalia kwenye vyama, si wengine ni viongozi vile vile. Tupo kwenye mambo ya UVCCM tunahamasisha. Ndio maana hata kwenye hamasa kuna vijana wetu wengi tumewachukua chama, wapo hapa. Yaani lazima ujue kabisa kama ili swala sio la mtu ambaye yuko kwenye mipira. Unajua hata ili swala ni swala la taifa. Ni sehemu kila mtu anatakiwa alifanye. Ndio maana unaona kwenye madaladala yote watu wanaingia, wanahamasishana, ndio kitu kinavyotakiwa. Sio lazima swala hili la Ndimbo, kwa sababu Ndimbo ni mtu wa TFF. Yaani ndio maana Ndimbo ana wasaidizi wako pale wanamsaidia kufanya kazi, na sisi tupo tunawasaidia. Yaani kila mtu alifanya, sababu ni jambo la taifa.
Bwana, mimi nikushukuru sana kaka.
Pamoja, shukrani, kazi njema.
Okay, na kwako pia.